Lakini vile tunapiga mangoma si mamista.
Mister, kama uwezani na hii ngoma basi buda, endo kalale kwa misa.
Kama uwezani na hii ngoma basi buda, enda kalale kwa misa. Si unajua basi tukisafisha hii ridhe bomba na Devisi mahitler.
Bomba na Devini Mamisla.
Yo, what you say? Ati kama ufanye nini? Kama uwezani na fanya nini?
Na hizi ngoma
Kaenda ukalale kwa misa. Na kama uwezani na hii show basi makosa ni yako bana. Welcome back. This Talanta MKU and my good name is Mr. Adicent. Niko na Cheche na niko na Tola. Bombs my DJ. Mbona unalala kwa kazi my guy? Mbona unalala? Okay, ako on kama kitu ingine, right? Tunasikia bado talanta, mnasikia pale talanta zina come through. Kuna ile muziki yenu mlikuwa umepiga kwanza. Inaitwa nani? Inaitwa aje? Sorry, inaitwa aje?
inaitwa BNB ama Kichaka.
BNB ama Kichaka. Okay, ili come out, ili come, ili yani ili nini inspiration ilitoka wapi? How did it come to be?
Mi ndo nilikama up na hii idea. Ilikuwa ile time mademo alikuwa anauliwa kwa ma BNB nini nini, ile pia, yeah, exactly.
Oh, during the femicide issue, bomba club death. Wewe.
So nikagenerate tu idea ika come through na hiyo ndio ngoma at least tulifanya naye tukafeel yenyewe ina make sense.
Ina make sense. Oh.
Na ikakuwa tu hivyo tukarecord tukapost tu.
All right. Nimesikia ngoma ni kali.
Asante.
Producer nani?
Producer anaitwa Vin.
Vin.
Vin, ako
Vida iko on ama bado?
aina video iko na tu iko YouTube lakini na
Iko YouTube. Wanaweza ipataje?
wataenda tu kwa account ya David Tola, inaitwa BNB ama Kichaka.
Davitola.
Wataipata.
Ushasikia Davitola pale YouTube, fika. Tukiendelea bado na shughuli, make sure umesubscribe. Alafu pia mko mangoma zingine ziko all nini DSPs, right? Wewe unaweza pata muziki yako wapi?
Muziki yangu ukitaka unapata kwa platform zote Bumba Cheche 74.
Mshaelewa Buba Cheche, right? Washo love, umesikia washa confirm hapa talanta ni true, right? Freestyle nimecheki check, vibe iko check. Mistari mtu wangu. Tutajua mnatoa ngapi hizo mistari venye. Same kwa MKU, how is MKU taking you? Cheche?
Iko tu sawa. Nasukuma tu basi tukibalance na ngoma tu. Yeah.
Highlight so far. Your biggest highlight while in MKU ni gani? Yaani ile kitu ishe kufanyikia mpaka unasema wa enyewe. Sana sana let's dwell na side ya sijui ama tuweke general ama tu dwell na side ya muziki, tuweke side ya muziki. Like your biggest highlight in terms of music, you as Cheche ukiwa MKU.
Nikiwa MKU.
Ama ile siku ushe perform hivi unaona wa hii niliua.
So personally ndio narudia tena, hii ni time yangu ya kwanza kwa hii perform. So naweza sema highlight yangu ya kwanza ni hii show na nashukuru sana.
Bombs my DJ.
Yeah, so sijapata place ingine ya kuperform.
Hello.
Juu tena sijakuwa consistent vile nikilinganisha na Tola. So mi nashukuru sana kujipata hapa. Yeah.
Na pia tunashukuru for coming through na for such a talent.
Nashukuru. Asante.
Tola. MKU iko aje? Unaboeka ukiwa MKU?
MKU azi mi niko fiti sana.
Unabambika? Highlight ni gani so far?
The best highlight imenipata nikiwa MKU ni the fact that kuna talent mingi sana. Like huko wase wanajituma. Like siwezi sema ni mi peke yangu, lakini out here kuna wase wanafanya content.
Iko on.
Iko on.
Nini ukubwa sana na MKU bidii?
MKU.
Obviously usituchoche ati juu ati tuko kwa kamera zi. Unajua wasanii si ni kioo cha jamii, right? Na kuna pale comrade kidogo unaona hey, haifai hivi. Sema manzi, unaelewa? Nini ni kubwa sana ama nini unaweza taka admin, najua naonanga wanaweza taka labda wa change that ama wa step up ama wa level up on that
Okay. Mi naweza sema segment ya performance ya kama kwa show hivi, unapata msako na limited time, maybe una perform 30 seconds unaharakisha, like they're taking too much time kwa vitu.
performance.
Unapata hiyo session ya madem kudance sijui ni nini, so unapata mtu kama mimi for example nimekaa kushowcase hiyo siku na passion yote na katizo in 30 seconds, unajua bado huja deliver message nini. Maybe wakiweza angalia timeline ya wasanii na vitu zingine, weke sana more time on wasanii.
Time kwa wasanii. So hiyo ni kwa the event organizers and the promoters.
Kwa hivyo exactly.
Event organizer, the promoters, okay? Na pia the entertainment minister, right? Check on that.
Anasikia.
Si ndio hiyo? Wanapea sana, mko so much irrelevant, that what Tola anasema hapo, okay?
Wanaongea sana kwa stage.
Ama anasema mnapea vitu irrelevant chance. Mnafaa kuwa mnapea wasanii chance wa showcase their talents, right?
Bomba clat, check on that, all right? Hapa lazima pia tu roast. Lazima talanta zigrow MKU, right?
Ah, eh.
Yeah. So highlight yako ni gani? Hujatuambia highlight yako. Ile ushaiua mpaka unasikia hata wewe ni mnoma.
Okay, mi ile show nishai yenyewe nimeperform nikasikia yenyewe mi naweza kuwa msee mnoma. Ilikuwa last Friday. Show fulani ilikuwa Indo Arena. MC Freaky alikuwa ndani.
By the way, unajua tukiwa BTS pale kidogo kidogo tukipiga magumzo mbili tatu na the Mike Maven MC Freaky, alikuwa ananiambia, alikuwa na host, by the shout out MC Freaky, alikuwa na host that event.
Aha. Eh.
Aliniambia wewe ni deadly.
Asante jo.
Wewe ni deadly. By the way, unajua sijakuwa experience on stage, lakini we've talked before, lakini sijakuwa experience on stage. Alikuwa ananiambia wewe ni deadly na wasee walikubali.
Tulikuwa asante jo. Sana.
I think ndio ulibeba shughuli hiyo siku.
Hata nikaambiwa mimi ndo nimeleta vibe.
Ai, sasa hiyo vibe tunataka hapa leo mwe DJ.
Inakam, inakam.
Finya.
Inakam, eh.
Yeah. Very nice. So ilikuwa one of the highlights.
Asante. Ilikuwa fiti, hata nikienda home naenda nikifurahia. For once nimeona pia msee akujua anaweza kusupport, unaona.
Yeah.
Juu watu walikuwa na scream na mimi hatujuani, lakini for the love mimi nili appreciate sana.
Walai. Alafu kitu kingine na talent, eh? Talent hainanga ati gatekeeping. Kama ni mnoma, wewe ni mnoma.
Ukweli.
Si kama ati kazi za ofisi ati yo jua nani ujue hapana. Creatives manzi, kama talent yako ni noma, ni noma. Hawezi feature, right?
Ukweli.
Hey, good. Cheche, nikuulize, MKU, unajua kuna sana sana sisi tuna dwell on the creative side ya MKU, right? Because you Talanta MKU. Unaweza sema that MKU is a safe ground kwa wana naoitanga uprising, sipendi kuita upcoming na juu ni masters, right? Uprising stars. Unaweza sema like ni safe ground ama ni healthy ground yao wasanii kuchipuka. Do you think the facility is right ama the admin is doing the right thing ama they should level up? Hapa tunawapiga viboko kama wanafanya bombo. Sema.
So personally naweza sema ikifika ni hiyo catalog ya kuwa praise, tuseme wasanii ama craft yote yenye msee anafanya, MKU anafanya the right thing. Juu naona pia show kama hii pia ita praise watu wengi sana, na pia nyi wenyewe wenye mnatu host pia mnaonyesha catalog yenu venye mnafanya kazi.
Good. Yeah, for sure.
So mi personally naweza sema waendelee tu kuleta show mingi, show busy catalog tu ikuwe tu poa, itakuwa tu sawa tu kwa kila mtu.
So admin wako fiti? My DJ bombs for MK, for admin?
Wako sawa, wako sawa.
Very nice. So iko on. So wasanii wajitume.
Wako sawa. Wajitume.
All right. Mshasikia iko nice and easy, eh? Unaelewa pale kama uko na swali pale kwa comment section, drop it. Sai sai, okay? The party starts right here. My DJ, instrumental moja wapige, okay? Let's talk more music. Lakini before tuende kwa muziki, before tuende kwa the nini, kuna video ilikuwa ina trend juzi ya my crush then Shenseea, okay? Unajua hiyo denge nilikuwa nimemdedi mbaya. Alright. Lakini time tu nilimuona tu nikaenda tu event yake. Imagine hiyo nini iliisha. Hiyo crush iliisha. So mliona juzi Presenter Kai, by the shout out to Presenter Kai. I think umeona aliekelea zile manini zao, mtu anavaanga headphones and then you sing along the Nimecheki pale Shenseea ali repost kwa Insta stories zake, of which hiyo si kitu rahisi, right?
The lyrics.
Hiyo si kitu rahisi, hiyo ni a big deal, right? So sahi technology tunaona sahi technology like imefanya world ikue a global village, right? Unapata wasanii wana network very easy. Unaweza sema sahi bado kuna gatekeeping na technology. Juu sahi tumeona mtu kama Shenseea anaweza ona something from the ghettos huko downtown. Kama anaweza fikiria na kitu iko huko downtown, do you think kuna gatekeeping? Ati you must know someone, so, someone. Lazima sijui know someone to perform somewhere.
Okay, mi naweza sema sasa hivi mahali tumefika hakuna gatekeeping ya technology. Ni kama unajua real recognizes real.
Yeah.
Wewe ukiwa mnoma na mimi najua wewe ni mnoma, enyewe tunaendelea tu na hiyo pace. Si ni kama huyu kijana alikuwa na trend juzi wa sijui Sakani Goro, awo.
Yeah. Oh,
Si unaona huyo boy? Yeye alikuwa tu mahali tu fulani akaanza kuroga, unaona sasa hata watu wanatumia sound yake. So mimi naweza sema technology inaendelea poa na ikiendelea tu hivyo maybe hata mtu kama Rick Ross anaweza hata anaishi huko kimchezo, huwezi jua. So mali imefika mwenye anajipush ajipush tu, huwezi jua.
Haya, mshasikia story ni mingi. We learning much, okay, and getting entertainment much, much more. My DJ, are you ready? Drop something, man. Kidogo, kidogo, DJ ako na swali.
Tuende kwa Cheche. Cheche the same same.
Mike, Mike.
Yeah, Cheche.
The same same question ameulizwa, unaoneleaje?
Oh, Cheche.
So pia mi personally nasema sasa hakuna gatekeeping. Kujituma yako, bidii yako ndio inakuweka kwa face ya watu. Juu pia kama hiyo scenario ya Shenseea, kama huyo mtu angekuwa na confidence ama time ya kujirecord na post, Shenseea angeona vidakaa hiyo. The same same na huyo kijana wa Awo. Kama angetoka aende kwa Kasabos upige hiyo freestyle yao, hatungemjua.
Ndio hiyo.
So wewe ukibuild catalog yako fiti, ujitume poa, uweke Mungu mbele kwa kila kitu. I think utatoboa tu. Juu mtu akiona wewe ni mnoma, wewe ni mnoma.
Wewe ni mnoma. You can't hide talents, okay? My DJ, let go.
Ai.
The Beat Killer.
Tola, tola.
Yeah. Bomba ni Cheche, you know.
Ai, mama dides mama. David Tola Sultan Zoom sana. Cheche ni bunga.
Bomba ni Cheche, you know.
Ai.
Toa hiyo
Ati miondoko kidogo na alafu nekadabu.
Singo za wagenge hivyo ndo sisi ugrab.
Kushoto kulia
hivyo ndo sisi utan. Tunafanya mamiondoko maswip tukitan. Ati miondoko kidogo alafu nekadab. Singo za wagenge hivyo ndo sisi ugrab. Kushoto kulia hivyo ndo sisi udab. Tunafanya mamiondoko maswip tukitan.
Na sina chochagua sana juu mkamba mwisho machaku ni big ups alisema nko na mbaz na wachanganya kilupi ngata kokofuel nikisonga rapa msio utafikaga na jam strokes wa gadif na kishika kapasona na jonga niko kazi samaki kikula jona nalega twende slow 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 digidhia kwani ile nitawashua mimi ndo niliwazonta. Ai ushecheki ya timba bako na noa wote wanakwaga audi nizo tinti za wapoa nikakusema fota wiki wanehani wakafunze forex trade na kajipate kwa ndoa labda jegi tu kichwa ntakabangi na mwili production mefiti kama wanilidegu na wachaga stage chafura panexa bebe bro Tola
Ati tola nyash nataka kuu Miondoko kidogo alafu nekadab. Singo za wagenge hivyo ndo sisi ugrab.
Kushoto kulia hivyo ndo sisi utan. Tunapigaga mandoko maswip tukitan.
Ati miondoko kidogo alafu
kadab. Singo za wagenge hivyo ndo sisi ugrab.
Kushoto kulia hivyo ndo sisi utan.
Tunapigaga mandoko maswip tukitan.
Ati bank kama family na rate ni ya equity diversity. Soap kama Philips na leta na agility. Rap till infinity cheche ni na ability ethnicity na tiketi ya wikiti.
Wacha wakapiga ripoti.
Walitupata kwao tukawapiga konji. Waliwasha moto shida yao ilikosa moshi. Wanaongeza uchachu limi ikakuwa konki. Ai rampage ilijaa Bazi kwa top Na sichukui sel Nisipodhamini na dhaminiwa na nani?
kama wingu ya tsunami. kama Vasco da Gama. juu kompas na kitambi. Ati PayPal anytime tuna
buy car, bypass anytime tuna divert. Chichiman kila saa uko na diapers. Goat bila pembe no soto inani finance.
GOAT
BOAT ni mbuzi kwa boat so ZOAE. Hii ni nyoka inaweza kuma so open for me.
Niko na soko ya Bazna anasema ameiva
Tola my G lakini hawezi piga. Sikosi makali wananita mistalika. Songozi ni ngumu nikiguza papatika. Wakijaribu mabao pea mbili tushapiga chafya. Kamni wapate ndani kwa hii casket.
wamelala wote
Napiga ndirau na wapak na mapakets. Mkujo ni refu Omanyala Mambape na pull up on top na machuma heavy things. Kali kama pilipili Mara saba na mapembe za madri.
ongeza watati.
Wakidosi bongi sana na wafanya kuwe peace kwani vipi?
Kidogo na alafu nekadab. Singo za wagenge hivi ndo sisi ugrab. Kushoto kulia hivi ndo sisi ugrab. Tunapiga mondoko masifu tukitan.
Alafu nekadab hivyo ndo sisi utan.
Nakwambia uanga mbaya. Show leo ni deadly. Wow, hits back to back, okay? Ma freestyle back to back. Na acha nikwambie, ukitaka kujua msanii ni mnoma pale mtaani kama hujui mambo ya usanii, mpe tu freestyle, okay? Unasikia tu back to back. Wow. Noma manze. Lines nasikia ni deadly. Haya, so kidogo unajua flow manager pale anaitwa Njoki. Ameniambia hadi sasa nikiwa nimeenda hapo kidogo kukunywa maji, ameniambia ameniulize kama Cheche ako na mtu pale. Aha. Jibu tu flow manager afurahie before tuendelee.
Oh, personally mi bado niko soko tu. Huko kwa vitunguu vitunguu tunalia bado.
Ah, very nice. Njoki umesikia? Ako on. So after this maybe you can link up 1212 Tola. Tola,
Personally, mi niko na moto.
Very unfortunate, my girl dem sugar. Lakini iko on bado, iko on. Aya, tuguzie kidogo Kenyan music industry. Unaweza rate over 10?
Kenya music industry. Kwa sasa mali imefika, tuseme naweza ipea 7. Cause actually this is the way venye kumekuwa na pricing wengi kuliko kitambo. Sasa hadi ukiingia YouTube unaona tu wasanii wamejipush huko, wamepush ngoma nini nini. Plus hizi stories za madance challenges, at least hii hata ngoma yako ikidansiwa inaendelea kujulikana.
Alright. Nini like unaweza pass? Say over 10 music industry.
10 mimi naweza tuseme naweza ipatia kama 8 hivi ukilinganisha na vile music ilikuwa kitambo. Saa hii social media manzee inaleta vitu za muziki zinakuwa top sana. Alafu kuna ile ushirikiano kama venye madancers wakidance ngoma ya msanii, unaona catalog yake imegrow. So naweza sema at least hii tunaenda mahali tu watu wakiamua wasaidiane tu, wakiona upcoming tu wana prize tu wanawasaidia, itakuwa tu sawa.
Oh. Yeah.
Yeah.
Alright. What do you think inafaa kuchange na game ya Kenya industry? Yaani ni kitu gani yani na wewe unasikia ina kupissing off sana na Kenyan music industry?
Mimi naweza sema issues na kuchezea career za watu. Unaona? Mtu mmechapa naye project tu vizuri,
Yeah.
we amekupata kama for example tuseme wewe ndio msanii umetupata sisi, umetuchukua tu vizuri, kusema utatusaidia, ushatusaidia, tushatoa ngoma, alafu ikifika sasa ni pande ya sisi wote kubenefit, hapo sasa ndio shida inakujia.
Yeah.
Na hapo ndipo unapata mtu alikuwa na upcome tu vizuri, akishasaidiwa na mtu anamwachilia, catalog yake inashuka, tunamsahau.
Yeah.
So unaweza sema, so wewe kama unataka kusaidia tu mtu, msaidie na roho safi tu once, ajulikane venye tu ulikuwa. Kuna pale unafaa umwachie, ufai kumsi vida moja ngoma moja unaachilia mtu.
Yeah.
Lazima fan base grow, ufike mahali alafu pia kuambie pia wewe jisaidie, usaidie mwingine.
Yeah.
So tushirikiane tu kwa uzuri tu.
Okay.
Saidia tu mtu vizuri, roho safi, kila kitu kitakuwa tu sawa tu.
Alright. Tola, tuseme wewe sasa wewe ni king, like umekuwa tu pale kumake a decision.
Yeah.
Ni nini unaweza badilisha ya music ya Kenyan music industry?
Okay, mi naweza badilisha tu connection ya wasanii tu wasanii. Like wacha watu wajuane, wacha watu warelate. Isikuwe ati juu uko pale juu unaogopa kusaidia msee ako chini. Like unaona kama unaweza kuwa msanii mbigi lakini mi ni kama nakubeg, unaona? Manze tufanye kitu. Na sio maybe hata labda mi ni mkali kukuliko. Lakini sasa wewe juu maybe hutaki kunisaidia kitu kaa hiyo, ni kama tu let me say ni kama selfishness ya wasanii.
Yeah. Oh.
Unaogopa mtu akupite, umeona maybe ako na potential kukuliko. Yeah.
Haya. Hii swali leo sijui nitaiuliza venye naiulizanga ama leo nibadilishe. Acha tu niulize tu kama venye nakujanga.
Unaweza uliza tu. Aha.
Haya, who do you think is the most overrated artist
Overrated artist.
in the 254?
Sahi. Ndasema nani?
Yaani watu mchocha yani, lakini hakuna venye ukua. Ako tu. Ni nani?
Sabato. Lakini okay, si Sabato but sijui, as long as talent iko, acha mwenye tu ana overratiwa yeye, acha tu overratiwe.
Overrated. Alright. Cheche. Who do you think is the most overrated? Yaani anapeangwa tu sifa ama watu tu wanampeanga attention na hakuna.
Ikifika ni
Ni nani huyo?
mi personally ikifika ni overation, hapo unajua sasa kila mtu ako na decision venye yeye anaona. So mimi naweza sema mtu, mi sina mtu naweza sema ako overrated. Kila mtu ako na bidii yake kivyake, na venye pia mtu anafanya ngoma zake kwake yeye akifanya nasikia ako oriented kivyake, yani anafikisha chenye anafaa afikishe.
Alright. Yeah.
So overrated nao sioni.
Underrated.
Underrated ni kadhaa. Naweza sema kama sisi naweza sema juu nimseme kuwa nikifuatilia Katapila pia, lakini sasa akuwe na consistency pia.
Kama. Yeah, yeah.
Mtu mwingine anasema ni underrated ni kuna huyu jamaa alisaidia yangu akaimba ngoma tu moja akaenda ilienda sijui kama pasa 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 pasa, Dola Tarik.
Oh, pasa pasa. Oh.
Huyo jamaa alikuwa mzee, alikuwa mbaya, sijui kwenye alienda. Pia watu kama Rudra Cartel wanafaa warudi kwa game, walikuwa na ameingia mitini, so watu kama hao wanafaa warudi.
Yeah. Oh, Rudra Cartel, by the way, Rudra ameingia mitini.
Ni watu walikuwa washatuonyesha chenye wanaweza leta kwa game, so warudi tu wachape mambo yao tu.
Yeah. All right. Underrated.
Underrated artist mimi naweza sema kuna boys anaitwa Loki the Great.
Loki the Great.
Loki the Great. Umse kwa fiti sana. Upenda kumsikiza.
Ako on.
Mali tu wako manze, salute kwa kazi yake.
Haya basi. Tukimaliza hiyo, Unadhani ni msanii mgani yani anafanya shughuli yake vile inafaa tumpe flowers right here?
Kwa saa hii, of late tangu, sitaki kusema tangu watoke, lakini ever since Scar atoke kwa wakati walikuwa watatu kwa Wakadinali, sahii anapiga shughuli Asi sidhani ametoka juu pia Mbuzi Gang unajua juu Fathermoh aliji na akaendelea na spirit yake.
Yeah. Wakadinali. Ametoka ile unadhani ametoka. Yeah. Oh, eh.
So pia ni paa wengine kama ata follow steps zake ni sawa, lakini mali imefika Scar manzi endelea tu.
Ako sawa akiwa solo.
Sahii ako fit.
Personally naweza sema kuna wa kwanza ni Oscar obviously, wa pili naweza sema BN.
BN shout out.
Basically na vitu kutoka South,
DJ hata wewe ni nini? Shida ni gani? Ai, unalala kwa kazi.
kutoka ile nini yao na Sauti Sol wali split, at least from your group unaweza ona BN at least ameenda places manzi, kama sasa yako tour at least anajituma.
Yeah.
Na pia kuna anaitwa Njerae.
Njerai. Oh, Njerai.
Njerae,
Mimi ni a big fan. Man. Shout out Njerai.
yeah, Njerae anapiga shughuli venye inafaa, anajituma venye inafaa, yako sawa, ako sawa.
Ako on. Alright. So una looking up to nani? Tulisema back way, way back ulituambia mtu aliinspire muziki yako ni Katapilla, right? Right now nani like unaweza sema kuna hiyo influence kubwa kwa muziki yako like sahi. Si lazima ikuwe locally, inaweza kuwa pia kwa international. Unaweza sema like una borrow kwa msanii mgani sana, cause like you must get an inspiration from somewhere.
Okay. Kitu tuseme internationally kuna msee nasikizana tangu Fora, pia ni underrated huko kwao, pia hajulikani sana, so ni msee ukisikiza ngoma zake ni inspirational but bado ni rap.
Yeah.
Yeah, so naweza sema Fora. Alafu sasa turudi huku bado ni pia wasanii wa Kenya bado international, lakini saa wenye wako huku local naweza sema Katapilla pia mimi humsikiza, siwezi sema simsikizangi. Brida pia venye alikam namsikiza, Omolo pia ako hapo, Wakadinali pia wana play part na yeah, Lil Charisma iko juu tu sana.
Yeah.
Iko tu sawa, hao naweza sema hao kwa sahi.
All right. Ni sawa. Sasa juu tunaona nyi wawili, nyinyi maboys, nyinyi mahomi, yani you doing great things together, right? Juu mi hizo freestyle, mi kuna nikiangalia tu venye mlikuwa mnaperform hizo ma freestyle na zile eneo ngoma mmetoa. By the way, ni ngoma, imagine wametoa tu ngoma tu moja wawili na unacheki venye chemistry yao iko top. Si mkue tu mwamue tu mkue duo ama?
Okay, sisi tunakuwa na jina ya group tunajiita Pea Mbili.
Pea mbili.
Pea Mbili. Saa chenye kilifanyika, mi bado nilikuwa na sukumana na masomo kidogo, so nika happen kwenda Atacho. So si Tola alikuwa solo, so Tola akaendelea kugrow catalog venye inafaa.
Oh.
So penye nimempatilia ndio tumeendelea, so nimepata amejijenga jenga. So pia kama si yeye singekuwa hapa. So nasema tunakuwa na group nimeitwa Pea Mbili.
Pea mbili. So like simuite tu like muibrand tu pea mbili ama mnataka tu msigo that way, kila mtu aende
Iko tu hivyo, lakini mtu akiwa na kitu anaweza fanya solo hajalimitiwa.
iko tu hivyo. Okay. Pia iko on. Pia iko on, eh. Aya, kuna hii issue tumesema ya wase kuwork. Tumecheki wase wengi wamekuwa wakiwork kwa group, eh. The main issue ya kuwork nini ya kuulizia swali ya mbona mnaweza kuwa duo, nilikuwa nataka kuweka fulani mahali fulani, lakini kama mmeskip, eh. Mmesema tumeona mtu kama tumeona Wakadinali wame kidogo hawako venye walikuwa mbeleni. Tumecheki squad mingi sana, tumecheki mafans wengi sana wa Gengetone, akina Buzingang, akina Boondocks, akina Sailors, okay? Wamekuwa wakiwork as a group, right? What do you think inailingi those groups, yani according to you? Juu unapatanga venye walianza, si venye wako wameanza kusplit. Do you think kuna mtu anabebeanga squad uzito ama issue inakuwa gani? Because unajua kuna hapa nimehost wasanii kibao wamekuwa pia wamekuwa as a group, okay? Na labda unajua kuna wengine tutahost na wajui na watakuwa na watch. Maybe they can learn something or two from you.
Mi husema kama tuseme mko wa group of 3, then after some years ama days za kuimba ni nini unapata msee mmoja anajitoa. Okay, mi sionangi issue juu maybe huyo msee bado anachase. Unaona? Juu inafikanga point maybe pesa imekuwa mingi, relaxation inaingia, starehe nini, lakini yule anakumbuka mi kwenye nilianza, acha tu nimalize.
Yeah.
So maana naendelea kusukuma.
All right. Very nice. My DJ unasikia ma wisdom hapa venye zina come through, eh?
So we're going on a commercial break, right? But when we come back, we got more entertainment for you. We got more juice for you. Sherehe mpaka saa 4, okay? No worries. In case you're joining the right stream, this Talanta MKU. My good name is Mr. Addison. And I got Tola na niko na Cheche, wasanii wa deadly, deadly, okay? Wamepiga ma freestyle hapo nyuma. Kama hujaona, rudishe tu nyuma ucheki venye wanafanya mambo yao, alright? Lakini tukisharudi after this break, more entertainment for you. So keep it locked. This Talanta MKU.